Bwana, huyu mzee anafanya kazi ya kushona nguo, na sasa kabla hajaondoka kazini anamuita mwanae ili amwachie pesa ya matumizi. Sasa pesa yenyewe anatolea pembeni ili mwanae asione. Huyu mwanae anaitwa Anya. Sasa anampatia 500 kisha anamwambia atumie itakayobaki anunue kitu cha kunywa jioni. Sasa Anya akamwambia baba yake kwamba tunaweza kuongea. Mzee akauliza sasa hivi au nikirudi? Anya akasema sasa hivi. Mzee akasema sawa, ila usije ukaniomba hela nyingine. Sasa Anya akamuuliza baba yake kwamba baba, hivi ni kwa nini wewe ni tajiri kuliko maskini? Mzee akasema mimi ni tajiri kuliko maskini kwa sababu baba yangu alikuwa tajiri kuliko maskini na hakuniacha na mimi niwe maskini. Yani dogo kaamua kumuuliza baba yake vice versa, ila mzee akalielewa ile kodi. Anya akauliza kwa nini baba yako alikuwa maskini? Mzee akasema kwa sababu baba yake naye alikuwa maskini, kwa hiyo na mimi nimelisi umaskini. Dogo akamuuliza mzee, kwa hiyo watu matajiri huzaliwa na pesa? Mzee akasema we ni mdogo sana, huwezi elewa. Matajiri huwa wanatoa watoto zao, wake zao ili wapate pesa. Anya akasema sasa kwa nini wewe kumtoa mama yako au baba yako ili upate huo utajiri kuliko kuwaruhusu wafe bure? Ona sasa tumekosa hela, hebu fikiria kabla mimi sijafikiria kukutoa kafara kabla hujafa bure bure. Mzee akasema we unitoe kafara mimi? Dogo akasema sasa kwa nini ufe bure bure? Si bora nikutoe ufe tu kwa faida. Mzee akasema basi nitakutoa wewe. Anya akasema we umeshachelewa, hutopata pesa nyingi, we subiri tu nikutoe mimi. Mzee akaona hivi we hivi vitoto vya 2000 havina adabu eti. Akaamka akaenda zake. Na Blessed Lishe ni unga safi wa lishe wenye mchanganyiko wa unga lishe, mahindi meupe, karanga, ulezi, mbegu za maboga, mtama na ngano lishe. Na unatumika na watu wote, yani watu wazima pamoja na watoto wadogo, na wanafanya delivery popote pale ulipo. Cha msingi ni wewe kuwacheki kupitia namba za simu zifuatazo: 0683850829, 0683850829. Sasa ile anatoka akakutana na mama ameleta mwanae. Mwanae alikuwa ni bubu, eti kapigwa na Anya. Mama kafika anaanza kushusha matusi tu, ghafla Anya naye akaja, yule binti kumuona Anya akawa anamuonyesha mama yake kwamba mtu aliyempiga ni huyu hapa, akawa anamnyoshea Anya, na Anya naye akawa anamnyoshea baba yake kwamba aliyempiga sio yeye, ni baba yake. Sasa mama akashindwa kumuelewa mwanae, ikabidi amtimue tu mwanae pale, maana ni bubu, sasa hawezi kuongea, aelewi ni nani ambaye ana hatia. Upande wa pili tunakutana na mtoto wa kishua anaitwa Aba. Alikuwa anatafuta dereva wa kumuendesha kwenye gari. Sasa akaja mlinzi akasema kwamba kuna mtu amekuja kuomba kazi ya udereva. Aba akamuuliza jina lake yule mshikaji. Mshikaji akasema saa anaitwa. Kabla hajamalizia Aba akamwambia usiniite saa, niite Blush. Mwamba akarudia tena kuita lile jina. Blush akasema hivi una kiziwi au mbona unielewi, hutaki kunisikiliza? Mshikaji akaomba radhi pale. Baadaye Aba akamuuliza una uzoefu gani? Una uzoefu wa muda gani kwenye udereva? Mwamba akamwambia kwamba na uzoefu wa miaka 5. Na akamuuliza unaweza kuendesha gari gani? Mshikaji akasema kwamba ana uzoefu wa kuendesha gari lolote lile, ana uwezo wa kuliendesha. Basi bwana, Aba akaita mlinzi wake kwamba amletee funguo ya gari ili waende kufanya majaribio bwana. Mshikaji wamuone kama anaweza kuendesha gari vizuri. Ukumbuke hii ni testi tu. Basi bwana akatoka nje na kwenda kufanya majaribio. Baadaye Aba akamfuata babake usiku na kumuuliza maswali. Akamuuliza hivi, uliwezaje kuwa tajiri mzee? Mzee ikabidi aamke na kumfuata akamuuliza, kwa nini unauliza swali kama hilo? Dogo akasema kwa sababu ninataka kuwa tajiri kama wewe. Mzee akasema wao, ni nzuri sana kwa sababu ni ndoto ya kila baba mwanaye kuwa kama yeye. Lakini nataka nikwambie kwamba kupata pesa unatakiwa kuwa mwelevu na mwenye akili. Aba akasema mwelevu kivipi? Yani sijakuelewa. Mzee akasema mwenye akili huiba na kudanganya. Dogo akauliza kwa nini? Mzee akasema kuiba sio kuzuri, ila kudanganya ni kuzuri kiasi, kwa sababu unatumia akili ila sio kuiba. Ila kwa kuwa umenionyesha nia kupata pesa, nitakufundisha taratibu njia za msingi. Basi bwana dogo akashukuru pale na kwenda zake kulala. Huku kukaanya akashindwa kabisa kukaa nyumbani, kaamua kuingia mtaani ili akatafute kazi. Akaingia kwenye duka fulani la maji. Baada ya kukuta watu wanajaribu bahati zao bwana, akaona naye ngoja akajaribu bahati yake, labda anaweza akajipatia kazi. Akasema nimekuja kuomba kazi. Wakamuuliza kazi gani? Akasema kama ya huyu mshikaji aliyotoka hapa nje. Wakamuuliza we mbona kijana mdogo sana, hata NIDA hapo ulipo huna. Anya akasema kazi haijalishi NIDA, kwani sinafanya kazi mimi? We nipe tu nikuonyeshe. Mzee fulani ambaye alikuwa ni bosi akasema da, nimependa sana ujasiri wa huyu dogo. Akaagizwa apewe mzigo kidogo kama majaribio. Sasa kaingia mtaani, Anya anaangalia aanzie wapi. Unaambiwa alikwenda akauza kwenye duka la jumla na kurudi, yani chapo kishamaliza, mpaka bosi mwenyewe akawa anashangaa. Yani kwa muda mchache amemaliza, akakabidhi mzigo na kupewa malipo, kisha Akamwambia, kisha akamwambia kwamba na kesho pia aje asikose. Yani kazi amepata. Sasa akatoka akaenda hadi kazini kwa baba yake. Kufika kule anamwambia mzee, nilikwambia kwamba sitakuwa maskini kama wewe. Mzee akasema, wewe unadhani mimi nacheza hapa sio? Dogo akasema, unadhani mimi natania? Mzee akasema, sasa ni kitu gani? Dogo akasema, nimepata kazi. Mzee akacheka. Mzee akasema, ni benki gani hiyo ikupe wewe kazi? Dogo akasema, mimi sasa hivi ni muuza duka la maji. Mzee akasema, Mungu wangu. Akacheka kisha akasema, kwa hiyo utakuwa unashinda juani kutoka mtaa mmoja hadi mtaa mwingine. Sikia nikwambie, kama unafikiria hiyo kazi ndio itakufanya wewe uwe tajiri, ese umepigwa, umedanganywa. Dogo akasema, wewe subiri utaona, si uko hapa, endelea kusubiri tu. Akamwacha mzee akicheka. Mzee ana madeni mengi, alikopa akashindwa kulipa. Sasa wenyewe waliomkopesha wamekuja wakachukua TV wakasepa nayo. Sasa mzee akawa anajiuliza atasikiliza wapi tena taarifa ya habari. Akarudi ndani, kulikuwa na kiredio chake fulani hivi cha muda mrefu, kabidi akichukue akiangalia kama kinafanya kazi, lakini kila akiwasha akipiga piga asikilize, hamna kitu ambacho kinajipa. Sasa huku kwa mtoto wa tajiri huyu Aba amekuja zake baa nini na kunywa, kuagiza zake vinywaji na chakula nini anakuja. Sasa kuna mzee mmoja hivi alimuona, akaona huyu mbona mtoto mdogo hivi anafanya nini baa? Akawa anamletea fujo na nini pale na nini. Aba si unajua ni mtoto wa tajiri, akashangaa. Ikabidi ampigie babake, babake kuja pale. Akashangaa kumuona eti mshikaji bado anamkomalia. Mshikaji naye kumuona babake Aba akaona hii kumbe ni bonge moja la tajiri, kumbe ni mtoto wa tajiri. Pale pale aibu zikamshika na nini. Baba akasema, kwa nini unamsumbua kijana wangu? Aba naye akasema, bwana amenipiga makofi eti. Mzee akakasirika, akamwambia njoo mrudishie. Akamshika akampigisha magoti na nini. Aba akawa anajipigia tu makofi baba wa watu. Sasa huku kwa baba yake Anya kaamua kwenda kanisani kutubu na kutoa mikosi, maana sio bure. Mchungaji akauliza, nikusaidie nini? Mzee akasema, we ni mchungaji sio? Nahitaji msaada, ninahitaji ukombozi. Mchungaji akauliza, we mzee, unataka tukukomboe vipi yani? Mzee akasema, ninahitaji ukombozi kutoka kwenye roho ya umaskini, nahitaji pesa, nataka kuwa tajiri. Nataka kuwa tajiri mchungaji kama watu wengine. Kwa nini watu wengine wawe matajiri, mimi niwe maskini wa kudumu? Mzee akasema, tafadhali mchungaji, tumia moto ule wa Roho Mtakatifu, naona unavong'aa, tafadhali niletee sasa hivi, nataka kuwa tajiri mzee, nataka kuwa tajiri. Akapiga na magoti kabisa ili ajiandae kupokea utajiri vizuri. Sasa kusubiri wewe, akaona vile mbona hata miujiza yenyewe haianzi, mbona utajiri wenyewe hauji. Ikabidi amuulize pastor, vipi, mbona unaniangalia tu miujiza ufanyi? Akaona kama vile mchungaji anamletea usiku hivi. Akamwambia, kwa sababu mimi ndio muumini mmoja tu unanichukulia poa, sio? Sasa ghafla tunamuona mzee kapiga suti kali za kitajiri nini, anafuata kijana mmoja hivi akamwambia kwamba washauri wangu wameniambia kuwa wewe unaweza kufuatilia huo mradi. Nadhani nitakupa mkataba, lakini lazima unihakikishie kuwa sitoi chochote bila naira milioni 20. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kwa utaalamu zaidi. Kijana akasema, mzee, wala usiwe na shida, ondoa hofu kabisa. Huu mkataba, huu mradi mbona unao, cha msingi ni wewe tu kunipa mkataba wa hii kazi ili mimi nikuonyeshe. Mzee akasema, hey, unanifurahisha sana kwa maneno yako, na kwa kuwa umenifurahisha tu basi nitakuzawadia shilingi naira milioni 12. Unaonaje hiyo? Itakufaa? Kijana akasema, yani nashukuru sana, yani kusema tu kwamba nimekubali tu unanipa na zawadi. Mzee akasema, usijali, sasa natakiwa kuwahi kwenye kikao kingine. Sasa ghafla kumbe mzee anastuka, kumbe ilikuwa ndoto bwana za maskini. Anya ndio alimuamsha bwana. Mzee akasema, ah, kumbe ilikuwa ndoto. Nilikuwa naota, nimeona, nimejiona kwamba mtu mkubwa nini, namiliki ndege, jeep, meli. Ese, ndoto gani? Anya akasema, we muotaji, mwenye nyumba anakusubiria nje huko. Mzee akasema nini? Anya akasema nilimpigia simu maana aliniambia ukirudi tu ni mtaarifu, kwa hiyo yuko nje anakuita. Mzee akamwambia hebu mwambie kwamba sipo, au mwambie tu kwamba ninaumwa, au ikiwezekana mwambie tu nimekufa. Kisha akasepa bwana Anya. Mzee akabaki anajilaumu kwamba mpuuzi karibu ndoto yangu eti kisa mwenye nyumba. Sasa upande mwingine tuna huyu mganga, nakwambia ana kofia yake akivaa anakuwa haonekani, kofia fulani hivi ya maajabu. Akaivaa kidogo kisha akapotea. Baadaye akarudi baada ya kuambiwa kwamba kuna mgeni amefika. Sasa mgeni mwenyewe ni babake Anya. Kaja bwana kutafuta utajiri kwa mganga. Mganga kumuona tu akajua tu shida yake, akamwambia unahitaji damu ya mtoto wa miaka 10 ili kupata utajiri. Mzee akasema damu tena ya mvulana wa miaka 10? Mganga akasema kama huwezi kufanya hivyo basi walipe watu wangu wakutafutia huyo mtoto, walipe shilingi naira 2000.
Wakakusaidia kumleta huyo mtoto. Mzee akasema sawa, niko tayari kuwalipa, lakini hapa sina hela mpaka nirudi nyumbani. Mganga akasema basi sawa, nenda kachukue hiyo hela. Nenda kachukue. Ikabidi tu mzee arudi zake kwenda kutafuta hiyo hela. Sasa huku kwa Anya yuko na mchumba wake bwana, wanafanya kazi za kebaa. Sasa amekuja kumpatia taarifa ya yeye kupata kazi. Binti akafurahi sana pale kusikia hivyo. Wakaagana pale, kisha Anya akaenda zake. Sasa unajua tena mtu akipata kazi furaha yake, yani anatamani kila mtu ajue kwamba ana kazi. Akafika sasa kwenye usaili wa kazi. Kumbuka mara yake ya kwanza ilikuwa ni majaribio tu, aliuza haraka sana akamaliza. Sasa baada ya kujiandikisha akapewa mzigo. Baadaye akasema mbona mmenipa mzigo mdogo hivi? Dakika mbili nitarudi tu tena hapa, ni bora mnijazie mzigo wa kutosha ili nikienda nimeenda tu. Basi kwa kuwa wanamwamini kwamba kweli ni mchapakazi anauza sana, ikabidi wamjazie mzigo mwingine wakamwekea kwa juu. Anya akaingia zake mtaani bwana, huku na huku kutafuta wapi pa kuanzia. Mara ghafla akaona wateja wakamuita pale kwenda, kumbe ni wale wateja wa yule mganga bwana. Anya kufika pale wasimuingize kwenye gari chap chap, wakamteka bwana, wakaondoka naye. Anya ametekwa. Sasa huku kwa mzee anatafuta ile hela ya kulipa kwa mganga, ikabidi achukue cherehani yake kisha akauze ili apate angalau ile hela bwana. Akafanikiwa wanakuuza, asijue kwamba mwanae amekamatwa na ndiye anayetakiwa kutolewa kafara. Sasa huku kwa mganga wale wasaidizi wamemchukua dogo, yuko chini ya ulinzi, huku wao wanachezea kofia ya mganga, kofia ya mkubwa wao. Huku Anya naye akaona hii ndio nafasi ya mimi kutafuta namna ya kujikomboa hapa, maana ningisubiria ukombozi itakuwa rahisi. Kwa upande huo huo wa pili, sehemu hiyo hiyo upande wa pili ndiko ambako yuko ule mganga mkuu na yuko na babake Anya. Nakwambia babake Anya anapigwa madawa kinoma na mzee. Baadaye yule mzee, yani mganga mkuu, akawaita wale wasaidizi wake waje chapu. Baada ya kuitwa kabidi waondoke, wakamwacha Anya pale. Na kumbukeni Anya alikuwa anajifungua taratibu pale. Sasa baada ya wao kuondoka, ilikuwa nafasi nzuri ya yeye Anya kufanya mambo yake kwa uhuru zaidi. Wakaiacha na ile kofia ya miujiza pale. Anya akafanikiwa kujifungua bana. Sasa ili aondoke, akavaa ile kofia ili aweze kupotea kama wale walivyokuwa wanapotea, ili aweze kuondoka bila kuonekana. Huku kwa babake Anya, mganga anasema kwamba yuko tayari kwa utajiri, hebu nendeni mkamlete yule kijana. Ikabidi waende bana. Kufika hawamuoni Anya. Anya kishaondoka muda na wameshaondoka na ile kofia, wakaanza kuchezea makofi pale, alafu mtu mwenyewe hawamuoni. Walipigwa makofi hadi wakarudi kwa mkuu wao kumuelezea kwamba kijana ametoroka na akakimbia na kofia. Mganga anakuambia alikasirika huyo mpaka mzee wako akaona hapa tena nitatolewa mimi kafara. Ikabidi tu asepe kimya kimya, akaondoka. Akapata nafasi ya kuchomoka ese. Huku pia kwa Anya amepata nafasi bwana, ametoka zake nje hapa baada ya kutoka kule kwa kuyeyuka kwa akaibukia huku nje akiwa vizuri, akaangalia mazingira nini, alivyoona hakuna mtu akachana. Huku mganga naye anageuka kuangalia babake Anya muoni. Akakasirika kinoma, akawaambia walinzi wake, hebu nendeni mkaniletee chapu huyo mzee na mletee na kofia yangu, msiye mkarudi hapa bila kofia. Sijui itakuwaje. Anya kaiba kofia ya miujiza. Mzee naye anafosi kupata utajiri bila kujua kwamba alitaka kumtoa mwanae kafara ili amlizishe mwanae, na mwanae huyo huyo ndo anayetaka kutolewa kafara.